Ishu ya msanii Bahati ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika social media kwa muda mrefu zaidi, finally inaelekea tu kukaribia the end, na huenda tu labda Bahati ameweza kumpata mamake mzazi baada tu ya daktari ambaye pia alikuwa anafanya DNA test kuweza kutoa hint kidogo tu akisema tu ya kwamba huenda tu Bahati na mamake wako blood moja, ambaye pia amekuwa akijitokeza pale katika social media kudai kwamba yeye ni mama Bahati na aliweza kumwacha kwa children's home akiwa mdogo, kwa sababu msanii Bahati anaamini ya kwamba ama before alikuwa anaamini ya kwamba tayari ameweza kumzika mama yake mzazi, na ni kitu ambacho pia kinakaa dramatic kabisa, na ni kitu ambacho pia kitaweza kuwashangaza watu wengi tu zaidi, na pia labda kimeweza kumshangaza msanii Bahati kwa sababu sio kitu rahisi kuweza kuona wewe umekuwa mtu mkubwa na ukiliona mamako ukimzika ukiwa mdogo, na at the end of the day mtu anajitokeza, mnaenda mnafanya DNA test, unapata ni mamako mzazi. Ni kitu ambacho pia inaonekana kimeweza kumtokea msanii Bahati kwa sababu daktari ambaye alikuwa anafanya DNA ameweza kuhint kwamba huenda tu yeye ni biological mother wa msanii Bahati. Na ukumbuke msanii Bahati ni mtu ambaye pia ameweza kulelewa katika shida nyingi zaidi, aliweza kugrow ghetto na kuweza kulelewa katika children's home akijua ya kwamba mamake mzazi ameweza kufariki. Ukumbuke tu msanii Bahati aliweza kuzaliwa kule Mathare ama akalelewa kule Mathare katika children's home moja kule ambao pia watu wengi tu zaidi wanaifahamu kwa sababu tayari alikuwa ameweza kusema story yake kuhusiana na background check ya kwake, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia kuhusu msanii Bahati kwa muda mrefu pale katika social media. Na hivi tu majuzi mtu kuweza kujitokeza kuweza kusema ni mamake, alisema tu ya kwamba aliweza kuichukua jokes, lakini ni kama kidogo tu iliweza kumhit kwa sababu inasemekana tu ya kwamba before huyo mwanadada aweze kujitokeza pale katika social media alikuwa tu ameweza kumtafuta Bahati kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu msanii Bahati ni msanii mkubwa, alijaribu sana kuweza kuignore, akisema tu ya kwamba labda alikuwa anafikiria labda ni mtu ambaye pia anatafuta tu fame kupitia jina lake, kwa sababu inasemekana tu ya kwamba amekuwa tu akimtumia message ndugu ya msanii Bahati, na pia zingine akimtumia Diana Marua ambaye pia ni mke wake, kuambia kwamba yeye ni mama yake msanii Bahati, lakini for longest time walikuwa tu wana ignore. Like, at the end of the day ilikuja tu ikatokea pale katika social media na akaweza kujitangaza, na ni issue ambayo pia iliweza kutrend kabisa, ikamfanya msanii Bahati kuweza kuchukua another step kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kufanya DNA test ya kwake. Tukirudisha nyuma kidogo, aliweza kusema tu ya kwamba yeye na babake Bahati waliweza kupatana wakati ambao pia alikuwa tu msichana mdogo, na wakaweza kupata mimba ya msanii Bahati, na at the end of the day kulikuwa na mama Bahati ambaye pia aliweza kuzikwa, ikisemekana tu ya kwamba aliweza kumuiba ama waliplan kuweza kuiba msanii Bahati akiwa mdogo, ili tu kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kupotea kabisa, ili huyo mwanadada ambaye pia alikuwa amedai kwamba ni mama Bahati asiwahi kuja in the picture kabisa. Lakini baada tu ya yeye Bahati kuweza ku grow up, huyu mwanadada akaweza kumuona msanii Bahati kwenye TV na akaweza kukumbuka jina ambao pia yeye mwenyewe aliweza kumpatia Bahati, kwa sababu aliweza kumuita Bahati Kioko, jina la baba yake mzazi, na ndio maana tu akaweza ku raise alarm pale katika social media kwa muda mrefu, karibu 2 years ago, akimtafuta msanii Bahati, lakini hakuweza kufanikiwa. Lakini this time round kupitia social media, kwa bahati nzuri waliweza kupatana, na ni kitu ambacho pia inaonekana kitaweza kuchange maisha ya msanii Bahati kabisa, kwa sababu Bahati aliweza kusema tu ya kwamba kama ni mamake mzazi atahakikisha kwamba ameweza kumjengea nyumba na akaweza kumnunulia gari na kuweza kufanya kila kitu ambacho pia aliwahi kuweza kufikiria kufanyia mamake mzazi akiwa hai, na ni kitu ambacho pia kitaweza kuchange life ya Bahati forever kwa watoto wake na pia tu mke wake ambaye pia ni msanii Bahati, kwa sababu inasemekana tu ya kwamba pia huyo mwanadada ama mama Bahati, acha tumuite mama Bahati ili tuweze kuelewana.
Watoto wake ambao pia wako ako nao wengine, inaonekana tu wako na talent ya kuimba kama msanii Bahati, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanasema, I mean, going forward huenda tu msanii Bahati akaweza kuwasaidia, kwa sababu huenda akaweza kukutana na familia mpya ambao pia hakuwahi zoea kabisa, na ni kitu ambacho pia kitaweza kufanya ndugu zake wote waweze kufanya DNA test ili kuweza kujua ukweli, kwa sababu tayari 14 days zimeisha, ni announcement tu msanii Bahati ama mafans wa Bahati wanangoja tu aweze kureveal, lakini tu tayari daktari ambaye pia alikuwa anafanya DNA test aliweza kuhint kwamba huenda Bahati amepata mama yake mzazi, na watu wategemee kwamba hivi karibuni msanii Bahati atakuwa tu anatangaza kwamba biological mother wa kwake ameweza kupatikana, na ni swali litaendelea tu litaendelea kuulizwa na watu wengi tu zaidi, na pia Bahati ataendelea kujiuliza tu mtu ambaye pia aliweza kumzika akiwa mdogo alikuwa nani, na ni vitu ambavyo pia lazima aweze kurudi kwao kule aweze kuuliza watu wao ama aweze kuuliza history kuhusiana na familia yake, na ndio maana labda tu ana take time kuweza kuannounce kulingana tu na message ambayo pia aliweza kutoa daktari ambao pia aliweza kufanya DNA ya msanii Bahati, na ni issue ambayo pia tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi, kwa sababu ni issue ambayo pia imeweza kuwashangaza watu wengi tu zaidi, kwa sababu mara ya kwanza watu wengi walikuwa wanafikiria labda ni kiki msanii Bahati anafanya, lakini ni kitu ambacho pia kiko very serious kabisa. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo za trend mitandaoni, cha kufanya na make sure umesubscribe. Sijui maoni yako ni yapi kulingana tu na DNA result ya msanii Bahati. Kama ni wewe, je, ungefanya nini? Una make sure umesubscribe ili tuendelee kupatia story ambazo zina trend mitandaoni.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.